Naam, asante sana ndugu mtazamaji wa Baraka 1 TV na karibu pia kuendelea kuwa pamoja na sisi. Najua kwamba mko wengi ambao mko mnatizama B1 TV kokote duniani. Big up sana kwa watu ambao mko Canada, Australia, US na pia Europe. Big up sana kwa ndugu zetu wa damu ambao wanazidi kuisupport B1 TV. Kikubwa ni kwamba lile group la Baraka 1 TV WhatsApp limeweza kurudi na hivyo ukitaji kuweza kujiunga na Baraka 1 TV kuwa unapata hizi habari za moto smoothly bila kuwa na mushkili wote, unaweza kuingia kwenye bio ya B1 TV na ukajiingiza ndani ya grupu hilo, na hivyo itakufanya kuwa kwanza kabisa kuwa unapata kila habari kutoka kwetu. Rajabu Akili Kabonga, the one and only in town DJP, ndiye ambaye nipo kwenye microphone na kuletea hizi habari. Kijiji cha Kishali pamoja na Ihula vimeangukia mikononi mwa waasi wa M23. Je, kuna shida gani? Kuna siri gani hapa ambayo imepelekea mpaka vijiji hivi kuweza kuangukia mikononi mwa M23? Kulikuwa kuna mashambulizi makali sana, lakini imetokea na hivyo kusababisha vijiji hivi kuweza kuangukia mikononi mwa M23. Ili kwa kwanza kupata habari za moto, tafadhali like pia subscribe Baraka 1 TV. Aha. Karibu sana bwana. Kuna jamaa zangu wengi ambao wako na tufuata na hivyo wanatoa dukuduku zao nyingi tu, lakini ambacho naweza kuambia ni kwamba B1 TV sasa hivi tupo naenda kwenye level nyingine, na kampeni yetu mnajua, sitakuwa nairudia kila siku. Kampeni yetu ni kupiga K100 before huu mwaka haujaisha, na najua kwamba inawezekana. Yote hii inawezekana kama tu tutakubaliana wote kwa pamoja na kutia nguvu zetu za pamoja ili tuweze kupiga hii hatua na tusonge mbele zaidi. So tutazungumzia kuhusiana na hili, na hapa kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, yanatokea. Nilizungumza mchana wa tarehe 27 kuhusiana na jinsi kamanda jenerali Chico Tshitambwe ambaye anahusika na operation maeneo ya Kivu ya Kaskazini aliweza kwenda katika kijiji cha kijiji gani hiki nimesahau. Nimesahau kijiji. Amekwenda kule kwenda kuangalia jinsi hali iko inaendelea kati ya hali ya majeshi ya FARDC, jinsi ya kuwa na wakati mgumu wa kuweza kupambana na waasi. Kisha kwa kuliko haende na vikosi ili viweze kuwasaidia FARDC, yeye anakwenda na maafisa. Unaona? Anakwenda na bakolonel, anakwenda na bakapiteni, anakwenda na bamajor. Sasa unajiuliza kwamba kwenye uwanja wa vita unakwenda na maafisa kuliko uende na wanajeshi ambao ni Ramford itakwenda kuwasaidia wanajeshi wa FARDC na wazalendo. Unaona? Na ndio hiki ambacho kilisababisha pia FARDC na wazalendo kukimbia. Ili wala hatutadanganyana kwamba walikimbia baada ya kushindwa. Unaona, M23 walikuja katika maeneo ya Kambele. Kambele ya village ya Kambele. Kule walichukua muda sana. Waliingia kwanza wakachukua village, ilikuwa dimanche passé, Jumapili iliyopita. Baadaye Jumatatu wazalendo wakaja wakawafurumusha wakapiga pale wakarudi. Sawa, baada ya wao kukimbia kule ambako walikimbilia wao, waliporudi nyuma M23 wakaenda kujifunza tulikosea wapi. Wakaangalia kama kuna mwanajeshi alikuwa na cartouche, sawa, magazine, kama alikuwa na magazine 6, wakati wanakuja, wakati wanapambana, magazine zikabaki 2. Wakati walirudi kule baada ya kushindwa vita ya kwanza, yule ambaye alibaki na 2 akaongezewa zingine 6 zikawa 8. Unaweza walifanya kama walikuwa wanapika M7 wakaongeza zikawa 10 ama 14 ama 15. Kwa hiyo wao kule walivyoenda wakaenda wakajiongeza wakajiongeza wakajiongeza. Kuja kwao ilikuwa ni rahisi sana kuweza kushambulia na kuchukua maeneo. Lakini majeshi yetu ya FARDC na wazalendo, kama mtu alibaki na magazine 2 moja, ni ile ile moja tu ndo alibaki nayo mpaka jinsi kesho yake waasi walivyokuja na kukuta kwamba wako na zile zile, na hivyo wakashindwa kuweza kustahimili moto ambao waasi wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo na RDF walikuja nao, na ndio maana Wakakimbia na kushindwa kupambana na maeneo hayo yote yakachukuliwa na waasi wa M23. Hii ndio fact ambayo imetokea, na katika taarifa ambazo tumezitoa mwanzo ni kwamba watu ambao ni wa shirika za kiraia pia na katika vikosi vya FARDC walikuwa wanataka msaada, wanataka reinforcement. Unaona? Wanataka ile reinforcement iweze kuja renfort. Kongo wana. Ni hatari kweli kweli yani. Unajua habari za Kongo ukiwa kuna unazizungumza hivi, watu wanafikiri kwamba ni story ambayo umeitengeneza, ambayo uko unaifanya ili kuweza kupata picture, lakini wanakuwa hawaelewi haswa kwamba nchi iko inaenda vipi. Na hilo ndo tatizo kubwa ambalo liko. Wakati watu wako wanasubiria reinforcement iweze kuja, waweze kujiimarisha kwanza, wapate chakula, wapate silaha, wapate kuongeza magazine zao ili wakuwe vizuri kwa kupambana na maadui. Lakini serikali yetu haikuweza kufanya hivyo, na hadi wazalendo walilalamika, wanaiomba kwamba hivi jinsi tumeweza kuwasukuma hawa watu nyuma, tunaomba mtuongezee vifaa, mtuongezee pia wanajeshi wengine, lakini hilo lote halikufanyika. Na baadaye waasi wakaja na moto mkali, wanajeshi wetu bila kudanganyana walikimbia, na hivyo waasi kuchukua Kishali pamoja na Ihula. Unaona? Kwa hiyo hizo ndizo taarifa ambazo ni lazima tu tunaambiana wakati inakuja kwamba tunaboronga, tunatakiwa kuweza kuambiana. Taarifa zinasema tokea siku ya Jumatano ya tarehe 23 ya mwezi wa huu wa 10 2024 ambako Alliance Fleuve Congo na RDF M23 wameweza kuingia rasmi na kukamata vijiji vya Kishali pamoja na Ihula ambavyo viko tarafani Walikale. Hapa tayari ni Kivu ya Kusini. Kwa hiyo wamekwisha kuchukua na vijiji takriban 100 na zaidi vya Kivu ya Kaskazini. Sasa hivi wanashuka Kivu ya Kusini. Unaona? Na nilisema mwanzo katika taarifa zetu zilizopita kwamba upande wa Kivu ya Kusini milima ya Moyenne na Haut Plateau ya Uvira, Mwenga, Uvira, Fizi na Mwenga, kuna waasi hapa wa Twirwaneho na Ngumino ambao wao waliweza kujitangaza rasmi kwamba wao ni watu wa M23. Kwa hiyo tutasubiria machafuzi zaidi endapo hawa jamaa watazidi kusonga mbele. Kwa hiyo hawa nao pia watashuka na kuanza kuleta tafrani ambayo itasababisha vita kuwa kubwa na hivyo mambo yataharibika kabisa. Unaona, serikali yetu hatujui iko inazungumzia nini. Wao wako bize na fake deputy, wako bize na mishahara, wako bize na mambo mengine, lakini nchi iko na kwenda inapotea kijiji baada ya kijiji. Hivi kwa wiki hii ambayo tukunazungumza hapa, vijiji takriban 4 vimeangukia mikononi mwa waasi wa M23. Kwa wiki hii, tokea wiki jana na wiki hii, vijiji 4 tayari vipo mikononi mwa waasi wa M23, na lengo lao ni kuzidi kusonga mbele kwenda na chukua vijiji zaidi na zaidi. Kwa hiyo wananchi katika maeneo yote ambako wako wanaishi wanatakiwa kuwa makini, na naweza kusema kwamba mtu anajilinda yeye mwenyewe. Serikali ipo kwa ajili ya kulinda nchi na raia wake, lakini kwa hali ambayo iko inaendelea ni kama vile serikali iko na mawazo mengine. Serikali ya UDPS wao wako wanafikiria jinsi ya kubadili katiba tu, hawafikirii kwamba wataweza kuwalinda vipi raia ili waweze kupata amani yao ya kudumu, waendelee kuishi katika amani na mshikamano, ili watoto ambao wako wanahangaika mtaani waweze kupata afueni. Kwa hiyo ndio hivyo, waasi wa M23 waliweza kuingia katika kijiji cha Kishali kina Ihula. Ilikuwa ni hiyo tarehe 23 jioni baada ya majeshi yetu kuweza kukimbia. Na kitu kingine ni kwamba wanasema kwamba mashambulizi yalikuwa makali mno. Hapa sasa wakaaji wa maeneo hayo ndio wanasema, kulingana na jinsi wamewaona waasi wakiingia katika hayo maeneo, walikuwa wamejihami kwa hali ya juu. Walikuwa wamejihami kwa hali ya juu, Walikuwa na silaha nzito nzito, yani walikuwa wako fiti ile ya ajabu, kiasi kwamba majeshi yetu yakashindwa kustahimili na hivyo kuacha njia wazi, kisha waasi hao kuweza kuingia na kuchukua maeneo. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo iko inaendelea huko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ndani ya Kivu ya Kusini na Kivu ya Kaskazini kote, yani vurugu ni mtindo mmoja, vurugu ni mtindo mmoja. Hatujui sasa hivi watu watashikilia wapi. Serikali imeweza kuwabudia M23, lakini M23 wanasema kwamba licha kwamba mko mnaongea na Rwanda, sisi ndio wenyewe ambao tunastahili kuongea nao, na wameamua tena kuanza vita upya ili kuendeleza harakati zao ambazo wako nazo. Hii ni Baraka 1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga ambaye huko unasikiliza hii B1 TV, na tutaendelea kukupa habari za moto kila siku na kila wakati. Kikubwa tu ni kuwa pamoja na sisi, una share na una subscribe. Nafikiri tukifanya hivyo ni jambo la heri sana. Big up na chao chao, tukutane pia wakati mwingine kwa habari zingine zaidi. Asante.